Rubaba TV.
Baada ya kuwa na minong'ono ya muda mrefu kuhusiana na kutoonekana kwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango, katika mitandao ya kijamii kulikuwa kuna minong'ono mingi sana, watu wakizungumza, kila mtu akizungumza namna ambayo anaona ni sahihi yeye, wengine wakisema yuko nje ya nchi kwa matibabu, lakini wengine pia wakizungumza namna ambavyo wanaona yeye wao ni sahihi. Sasa leo hii makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameshiriki ibada ya Jumapili katika kanisa la Katoliki parokia Mwenye Heri Maria Theresia Ledochowska, kiwanja cha ndege Dodoma, ambao leo hii Disemba 10, 2023. Sasa hii ni baada ya kuwa na ukimya wa muda mrefu. Tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana amekuwa kimya, hajaonekana sehemu yoyote wala hajazungumza chochote, na kama nilivyosema kwamba kulikuwa kuna minong'ono mingi, watu wakijiuliza labda pengine hayupo ndani ya nchi hii. Sasa leo hii kama ninavyokuonesha kwamba kuna picha ambazo zimemuonesha akiwa katika ibada na alivyoshiriki katika moja ya makanisa ya Katoliki huko Dodoma. Katika video hii pia nimekuwekea vipande vya picha ili uweze kuona jinsi ambavyo alishiriki na alivyoweza kuzungumza na viongozi wa kanisa hilo pamoja na watu mbalimbali.